Sera ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, the National Economic Empowerment Policy, ambayo mimi ndio custodian, inataka tuwezeshe wananchi kiuchumi, sio kuwezesha wajasiriamali. Kwa ni kuanzia mfanyabiashara mdogo mpaka mfanyabiashara mkubwa. Ndoto ya Mheshimiwa Rais, kama ambavyo aliongea mtangulizi wake wakati ule, ni kujenga mabilionea wa Kitanzania, ambao hao mabilionea si wengine, ni nyie. Ni nyie. Hamjipigi makofi. We want you to be the billionaires of Tanzania. And that's the ambition of Her Excellency President Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo akanipa jukumu la kusimamia uwezeshaji, the economic empowerment kwa private sector, ili kuonyesha kwamba Mheshimiwa Rais anataka private sector iweze kunourish, iweze kukua na kuchangia kwa kikubwa. Hoja za private sector huwa anazizingatia. Mtakumbuka siku ya tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2021 aliongoza kikao cha Baraza la Taifa la Biashara, the Tanzania National Business Council, ambayo yeye ni chairperson at the national level, ambako alisikiliza kero nyingi kutoka kwenye sectors na akasimamia kutengeneza maazimio. Tuna maazimio kama 51 sio 54 ambayo tuliyachukua siku hiyo na tunaifanyia kazi. Lakini kwenye hotuba zake amekuwa akisema, I want to open up the country. I want to allow for active participation of the private sector. Lakini pia to engage private sector kwenye government business. Lakini pia yeye ni muumini kwamba kile ambacho kinaweza kikafanywa na private sector vizuri zaidi kiachwe kifanye na private sector, na kile ambacho kinaweza kikafanywa na serikali vizuri zaidi kiachwe kifanywe na serikali. Tunatambua kwamba serikali sio mwajiri mkuu, sio. Mheshimiwa Rais anatambua sana na anaumizwa na idadi kubwa ya vijana ambao wanamaliza vyuo.
Elle manque un vrai point.
Tena wengine kuanzia shule ya msingi huko wameshindwa kuendelea sekondari, na wengine sekondari wameshindwa kuendelea kwenda kwenye vyuo, ambao technically tunaweza tukaita ni dropouts wale. So tungetamani kila mtoto afike chuo kikuu, lakini unawapeleka wapi kama ikama ya serikali ni watumishi 600,000, 700,000 out of like 28 million young men and women who are actively able to work. They are active working population of the country. They need jobs, either directly by being engaged in someone's business, au by facilitating them to own their own business. Kwa Mheshimiwa Rais anaumizwa na kasi ya utengenezaji wa fursa za ajira. Kwa tunaamini sekta binafsi ndio suluhisho la kutengeneza ajira za vijana wote. Na serikalini ni tunatoa huduma tu kwenu, ndio kazi yetu kubwa. Na uchumi ambao kama watu wengi wapo kwenye kutoa huduma tu, kwenye production hakuna, huo uchumi umekufa. Maana mtakuwa mna import kila kitu. Na hata namna kufinance hizo imports sio mtatoa wapi? Sababu mnahitaji kutengeneza reserve base ya kulipia hizo imports. Kwa hiyo we need production and of course distribution of goods and services. And hiyo lazima ifanywe na private sector. Mheshimiwa Rais akasema, nataka nione mnafanya juhudi za makusudi kwa haraka zaidi, mnamaliza verification, Tuhakikishe kwamba tunatenga fedha tuwalipe. Na ndio maana Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Waziri wa Fedha na Mipango, wakati anawasilisha budget, kukawa na aina mpya ya kodi tumeweka, aliwatoa wasiwasi wa sekta binafsi kwamba kuna pesa tunaziingiza kwenye economy. Tunajua as a negative consequence of COVID-19 businesses zimeshuka, lakini pia kulikuwa na hiyo locked in working capital kutokana na kutokulipwa kwa tax refunds na sababu nyinginezo. Kwa hiyo tuliwaashua kwamba fedha tutaingiza, itakuwepo. Mwanzo hakueleweka, Mheshimiwa Mwigulu pale hakueleweka, lakini tulikuwa tunajua kuna programs zinakuja. Sasa hivi nafurahi kuambia, na wengi wenu mtakuwa ni mashuhuda, kwa wale ambao wamerealize na watu wa mabenki mnajua kuna massive injection ya fedha ya serikali to the economy through honoring of the tax refund claims. Tumelipa fedha nyingi na tunaendelea kulipa wote ambao walikuwa wanadai fedha kutoka serikalini. Baada ya kufanya uhakiki wa madai yao ya kodi, tunalipa ili kuwawezesha waweze kuendelea na shughuli zao za kibiashara. Nafikiri Mheshimiwa Rais anastahili makofi mengi.